Beirut haijawahi kushuhudia tukio la kutisha kiwango hiki. Sehemu ya bandari imeripuka na vilipuzi ambavyo havikupaswa kuhifadhiwa mahali hapo. Vilipuzi hivyo vimeachwa hapo kwa muda wa miaka 6 na sasa mji unashuhudia matukio ya kutisha. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab ameahidi kuwasaka na kuwaadhibu watu wote waliohusika na kitendo hiko.
يمر من دون حساب.
Kilichotokea leo hakitapita bila adhabu kutolewa.
سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن.
Waliohusika lazima watawajibishwa. Natoa ahadi kwa serikali kwa waliokufa na waliojeruhiwa.
هذا وعد للشهداء.
Ulianza moshi ambao ulisababisha hofu kidogo bandarini, kisha hili likatokea. Sehemu kubwa ya mji mkuu wa Lebanon umeathiriwa huku watu wengi wakiuawa ghafla na wengine kujeruhiwa. Kuonesha ukali wa mlipuko huo, mtetemeko wake ulionekana mpaka kilomita 240 kutoka Beirut mpaka kwenye kisiwa cha Cyprus. Huko watu wakifikiri ni mtetemeko wa ardhi. Serikali ya Lebanon imetangaza wiki 2 ya hali ya dharura jijini Beirut na kuamuru baadhi ya wakuu wa bandari kuzuiliwa manyumbani baada ya mlipuko huo. Mlipuko huu umeleta maafa makubwa mjini Lebanon na kusababisha vifo na majeruhi wengi. Hadi sasa timu ya Msalaba Mwekundu inaendelea kutafuta watu waliokuwepo eneo hilo. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.